Mtu kaa Eric Omondi ni mtu mwenye hata ukifuatilia vizuri umse hata shows zake za comedy yeye ndio hufanya wapi? Tanzania, unaelewa? So kama unaona Kenya hatuko sawa, ende penye walimkaribisha. So but me I believe Kenya artists wana work hard sana. Kitu yenye tunaangusha nayo industry ni mafans tu. Fans ndio wanaangusha industry juu kama juzi nilikuwa nafanya research about Nigerian music and I found out that mtu kama Omah Lay na Joeboy 70% of their viewers pale YouTube wanatoka Kenya.
Wow. Mambo vipi watu wangu wa power, welcome to Turkana Finest YouTube channel and of course from Turkana County, we're the top number one online TV. And of course siku ya leo bado niko maeneo ya KMTZ ambao kuna show fulani hapa hivi la kibabe, show nzuri ya Freshers Night ambayo imenifanya pale nimeinteract na wasanii wengi ama wasanii kibeo sana. So siku ya leo pia niko na msanii karibu yangu, niko na msanii Chatombe, anaitwa nani?
Yeah, yo watu wangu, mimi naitwa ARTH KENYA. Utanipata at Arth. Nili rebrand from Kirinya Kenya to Arth. So I'm Arth. Yeah, Earth for dunia. Dunia Earth.
Wewe ni Dunia.
Yeah, mimi ni dunia.
Mbona ikawa Dunia?
Ah, sijui sana nasikika kila mahali, like kila mahali wanatambua Arth.
Watu wanakatalia sana ma real names yao. Sijui kama bado utakatalia real name yako.
Actually before ni rebrand to Arth, nilikuwa naitwa Kirinya Kenya. Kirinya is my real name but nika rebrand juu unajua sasa industry ni chafu. So ukitumia jina yako real name inaweza kusumbua huko hivyo mbele juu watu wata make fun of your name hivyo hivyo hivyo, so itakucost sana. Yeah.
So that's why people change their names.
Yeah, that's what we prefer. Alafu tena kuna ile mtu feel like sasa akitumia jina fulani itakuwa poa sana kumarket kazi yake, yeah. So I feel comfortable with Arth. The same way msanii mwingine atafurahia the other name. So yeah.
Tuko na earth, tuko na dunia hapa hivi siku ya leo. So mtakangu, cha tuonyeshe ka test kidogo hivi hadha.
Arth. So Arth ni msanii tu wa spoken word. Arth ni mwimbaji, Arth ni dancer, Arth ni songwriter, Arth ni events master, I'm an MC. So nafanya tu kila kitu like generally.
Nimesikia ukisema spoken word.
Yeah.
Onyesha watu wangu spoken word bana.
So kama penzi ni pesa, nipewe tu ya dhati juu sitaki kupendwa 50-50. Kama penzi ni safari, heri nikulefea nitembee pole pole juu mapenzi itaki mbio mingi. Yeah, hivyo tu.
Ati kama mapenzi ndio nini?
Kama penzi ni pesa, nipewe tu ya dhati.
What? Wakupatia ya dhati peke yake, hutaki mingi.
Sitaki kupenda 50-50.
Or else ukule fair.
Or else nikule fare nitembee pole pole juu mapenzi itaki mbio mingi. Yeah.
Kuna mziki mingi sana Kenya, but you choose inaitwaje? Spoken word, why?
Actually mi ni msanii, niko na one song but bado sijafanya video, so siwezi perform ngoma moja hapa hivi niende ni perform place ingine, so I chose to nikitafutanga fan base, hebu nifanye tu spoken word, but mi sio sija specialize kwa spoken word, mi hufanya tu every art. Yeah, mi pia mi nakwanga tu mtu wa industry to me ni supporter au na research, mi ni blogger, yeah. Yeah, so sana sana hata sahii siwezi eleza zote sasa.
So unafanya vitu vingi sana kwa industry. Lakini kitu gani haswa katika entertainment wewe imekubali sana, like sasa unapata mafans pale wameikubali sana, labda ni dance, labda ni blogging, labda ni muziki gani haswa ni unaona kwamba wewe unajihisi kwamba ni kama nimekubalika sana?
So mi naweza sema art yenye mi hufanya ni vile mi hufanya na roho moja, unaelewa? Like mi nikifanya spoken word naifanyanga na roho yangu yote. Nikifanya muziki, so na feel say eti kuna ile art yenye imefanya watu wakanipenda. Kitu yenye watu wananipendea ni vile nafanya vitu na from my heart. Yeah.
Right. Between spoken word, bloggings, zile dancing, which one came first? Gani ilianza?
Nilizaliwa dancer but poetry eh.
Tulizaliwa dancer. Hebu fanyaje? Kwa sababu kuna background sound, kwa hivyo cha tuonyeshe kidogo, tutoke kwanza kimuziki.
Ah, hiyo mtalipia, hiyo utalipa.
Unaweza dance? Ati umelipa.
Yo labda ulipe hiyo, unajua, yeah. Kama hata hapo sijaweza kulipa dance, so siwezi dance.
Ati huko alipi pia?
Wacha nilipa dance, so amenilipa spoken word. Yeah, siwezi perform kitu yenye sijalipwa. Yeah, but anyways, yeah. Mi hupenda tu kila kitu, mi husing vizuri sana. But sasa unasikia niko na homa. So inaeleweka. So usiniambie niimbe.
Ah, lakini hiyo lazima nayo ungeimba, si ndio?
Yeah, but yes, ina shida.
So, how do you start these things? Like your spoken word.
Spoken word, mi write vitu zinaendelea kwa society. Yeah. Kama sasa nimetoka kuperform about mapenzi, vile mapenzi iko saizi yani. So yeah, that's it. Mi nikiona kitu ina happen kwa society, that's what I do. Yeah.
So kitu happen kwa industry. Like Eric Omondi hivi majuzi Alizungumza akasema hata wewe si msanii, hakuna msanii ako Kenya. How do you say about this?
So you see, mtu kaa Eric Omondi ni mtu mwenye hata ukifuatilia vizuri umse hata shows zake za comedy yeye ndio hufanya wapi? Tanzania, unaelewa? So kama anaona Kenya hatuko sawa, ende penye walimkaribisha. So but me, I believe Kenya artists wana work hard sana. Kitu yenye tunaangusha nayo industry ni mafans tu. Fans ndio wanaangusha industry juu kama juzi nilikuwa nafanya research about Nigerian music and I found out that mtu kama Omah Lay na Joeboy, 70% of their viewers pale YouTube wanatoka Kenya.
Wow.
Yeah. So unakuta si ndio tuko na si ndio roho ya Africa entertainment. Yeah. So unapata si wenyewe ndio tusupport artist wetu, but tunakimbilia wase wa nje sana, tunajisahau si wenyewe. Yeah.
Unaambiaje mafans? Unaambiaje mafans?
Mafans.
Eh.
Ah, mafans tu unaweza waambia hapa Kenya tuko na content. Kama ukiingia tu Afrika hivi, place tu ya kwanza kufikiria entertainment ni hapa Kenya. Kenya hatuna sound yetu, kumaanisha our producers are the best, wako more diverse, wanafanya vitu mob sana. Our sounds, our directors, we have the best actually. So sasa sielewi bado, sielewi mbona si wenyewe hatujisupport, yeah.
Lakini semekani mnaangusha hawa watu sana ba. Mafans mnaangusha mafans sana.
Actually, sidhani kana naangusha fans, but yeah, actually si hufanya wasanii work hard. Kama sasa unaona vile album zina drop, Willy Paul ako na album, kuna Bahati alisha drop album kitambo, ndo Mr Seed juzi, Sanaipei Tande ako na EP, Matata ako na EP, Bien wa Sauti Sol ako na EP. So wasanii wana work, si wenyewe ndio watu take time kunini kukua support, yeah. Mpene attention kwa industry ndio to grow. Msanii hawezi grow industry peke yake. So weka utamsupport ndio uta grow industry. But otherwise mkiacha eti wasanii wamelala wamelala, hivyo ndio tutaisha tu tukifikirianga wasanii ndio wafanye kazi yetu, si wenyewe ndio tusupport. Yeah.
Nini inatofautisha wewe na wasanii wengine huko nje?
Wasanii wengine. So actually mi hufanya kitu yangu. So actually from my word, my vile jina yangu tu ni unique. Au vile jina yangu ni unique. The same way niko unique. Yeah.
Your music so different with others.
Yeah, my music ni juu mi hufanya, sifanyiki vitu juu ya kutrend.
Why?
Yeah. That's why hata sahii most of you mnanisikia leo, but for real mi hufanya tu vitu out of passion na ile tu nataka kushare msee juu I believe I'm the best. Yani I'm so talented and siwezi kaa nayo peke yangu, so nitashare na wasee wengine. Hapa nimetoka kushare my poetry about love na wasee waelewe vile na feel about love. So what makes me different ni ati juu nafanyanga kitu mafans, sio my own nini. Yeah.
Right. So amazing. So labda siku zijazo ikija ikasemekana kwamba msanii amebadilisha type ya mziki, ni ukweli itakuja kusemekana kwamba utawahi kuja kubadilisha mziki wako, labda ukuje ufanye bongo, labda ufanye zile gengetone, zile reggae, ama ina tofauti ya mziki inaweza kuja ikawezekana, ama labda ukaacha mziki, maana unasema kwamba ni dancer, ukaamua kuenda na dancing.
Actually kitu fanya msee akue ajaribu vitu zingine, that's why utapata mtu leo anaimba dancehall, kesho ataimba kitu ingine. So the thing ukuwa ni ile unajaribu kucheck abilities zako. Mtu kama Khaligraph tumeishi kumjua ka hip hop rapper, as in alikuwa tu hip hopper. But sasa tumeweza kuona yeye ni dancehall artist. Yeye anafanya tu everything. So hiyo tu inakuwa kujipima tu ability yako. So ukiona unaweza dance, unaweza fanya hivi, as in leo nikiamka niimbe bongo, kumaanisha nimejaribu kutest ability. So hiyo si imaanisha eti nitakuwa nimechange nini yangu. Again, another thing ni ile msee ufeel place inafaa kuwe. Like Pozze, unaona example mtu kama Pozze, mimi ni fan wa Pozze sana, shout out to Willy Paul.
Ati?
Willy Paul, mimi ni fan sana Willy Paul manzee, shout out, tunafanya kazi poa. So naweza sema ni ile msee, unaona kama transition yake from gospel to secular ilikuwa yani alifeel secular ndio ako yani ako comfortable.
Comfortable nayo.
Yeah. So mi pia nikiendelea hivi time place nitafeel ndiko comfortable, hapo ndio nitaenda. Yeah.
So kuna wakati unaacha kitu kingine unaenda na kingine.
Yeah, kama hapo ndio nitafeel comfortable, yeah.
Utapotezea.
Nitapotezea.
I say.
Yeah.
Hivi majuzi wewe Willy Paul ambaye umemsema, kuna ngoma yake pale kwenye YouTube, kuna ile iliyotolewa.
Yeah.
Sijui kama unajua, kuna ngoma yake ilitolewa kwa YouTube. Kwa sababu kuna ingine tena ikasemekana kwamba inapata dislike mingi sana. How do you react about this?
Oh, kitu naweza sema ni eti mi kama fan wa Willy Paul.
Mfano wake.
Actually mi si fan wa Willy Paul like Willy Paul.
Oh, kama role model wako, kama kumjana kuinspire.
I mean, mi support kila msee Kenya. Ni ile tuwezi kosa favorite wako. So favorite wangu ni Pozze and
So wewe kama favorite wako unasemaje?
kitu huwa na feel ni eti si kila mtu anakutakia. Vitu happen juu wasee wanafanya zi happen. Si eti vitu zinafanyikanga zenyewe. So kama ulitoa ngoma yake kumaanisha obvious kuna hater mahali ama kuna msee fulani amtakii.
Ndio hao ndio watu wanaharibuanga watu ngoma zao. Actually, yeah. Hata issue ya ku drop your songs kutoka YouTube inakuwa tu hizo una feel una hate msee tu una drop. Yeah. But feel kama Pozze anaweza, yeah. Hiyo story yote ilikuwa tu out of hatred, nothing else.
Someone just told me the other day, Willy Paul ni msanii ambaye anapendwa sana Kenya. Ni venye tu watu wataki kuonesha, wanatumia hiyo design.
Sana sana.
Ni ukweli?
For real, eh. Ukweli kabisa. Unaona? Mimi nimesikiza Willy Paul tangu 29 2010. Kuna ngoma alitoa na Eko Dydda. Hapo ndio nilifeel vibe ya msee na mpaka leo sijai as in niko loyal, eh. Nimebaki loyal kwa Pozze, yani msee ako talent, so hii kusema sijui eti ako na haters, unajua actually wale wase wenye wanasemanga wana hate Pozze, hao ndio kwa watu wa kwanza kabisa akitoa ngoma. Wamesubscribe kwa channel, ni followers wake, huwa wana like picha zake pale Instagram na huwa wana comment. Yeah, hao ndio mafans kabisa kabisa. Ni ile tu wanaficha tu identity but ni fans.
Wa Willy Paul. Safi kabisa. So kwenye mitandao za kijamii unapatikana kivipi? Labda ndio watu wangu manzao kufuatilie bwana.
So mi kila mahali tu ni Arth, Arth, Arth. Au ukiandika tu ARTH Arth. YouTube pale nimefungua channel but sijaweka content, but very soon tutakuwa tunaweka content juu nimekuwa na issue na management, niko na management.
Oh, siku
Yeah, niko na management. So ni ile saa watu wanachanganyikiwa vile nafanya vitu mingi, sawa wanashindwa wana specialize wapi.
Maana unajua nimepatana na wasanii wengi hapa hivi, si nikaacha kuuliza mambo ya management kwamba pata msanii ana perform tu bila manager. Unaona?
Yeah.
So wewe uko under management.
Yeah, hapa MCs hapa hivyo ndio tunasema ndio sole managers. Kuna MC Shyboy hapa, mimi niko under MC Shyboy Entertainment. Yeah, pia MC Wasili hao tumekuwa tunao tumegrow nao kwa industry and I'm so thankful. Yeah, hao ndio nasema ni first managers but pia niko na team sasa. Yeah.
So mfuatilie msee bana kwenye mitandao za kijamii kama Arth. Manze ile like umenipatia manze, patia huyu jamaa. Anafanya kazi poa. Ile subscribe umenipatia pale, patia huyu jamaa. Itakuwa nzuri. Tukimalizia malizia, onjesha watu tena kwa kitu kingine bana.
So mapenzi ya siku hizi ni funny. Usikii nili apologize juzi juu ya kulala mapema. Bebu wako atapost. Atakwambia boyfriend wake ni just a friend. Na pia nashuka naambiaga boyfriend wake you're just a friend, so I'm just afraid that you might be just a friend. Salute sana. I love you guys.
Tongo Power each and every time from Turkana the world. They call me ZD1. Let's meet on the next video.